Wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu, Simba na Yanga hazijaanza vizuri hatua ya makundi baada ya kucheza mechi mbili za kwanza. Simba iliyopo kundi B katika mechi mbili za kwanza imeambulia pointi 2 baada ya zote kutoka sare dhidi ya ASEC Mimosas, ubao ulisoma 1-1, na Jwaneng Galaxy, ubao ulisoma 0-0. Yanga yenyewe ipo kundi D, mechi mbili za kwanza imekusanya pointi 1. Ilianza kwa kufungua 3-0 dhidi ya CR Belouizdad, kisha 1-1 dhidi ya Al Ahly Waarabu wa Misri. Tumeshuhudia wawakilishi wetu hao katika mechi mbili za kwanza, kila mmoja amecheza nyumbani mara moja na ugenini moja. Katika mechi sita za hatua ya makundi kwa kila timu ambazo zinapaswa kucheza zimebaki 4, ambapo hapo Simba na Yanga lazima zifanye jambo ili kuwa na nafasi kubwa ya kufuzu hatua ya robo fainali. Hizi hapa mechi za Simba. Baada ya kucheza mechi mbili na kukusanya pointi 2, Simba imebakiwa na mechi 4 za kupambana ili kupata nafasi ya kufuzu robo fainali. Katika mechi hizo 4, mbili itacheza mfululizo dhidi ya Wydad Casablanca ambayo kwa sasa inaburuza mkia katika kundi B ikiwa haina pointi wala haijafunga bao lolote. Wydad nao watakuwa na muda wa kujiuliza katika mechi mbili mfululizo zijazo dhidi ya Simba, ambapo wataanzia nyumbani Morocco Desemba 9 mwaka huu, kisha watalazimika kuja Dar Desemba 19, 2023. Baada ya hapo kutakuwa na mapumziko ya muda mrefu kupisha michuano ya AFCON, kisha Simba itaenda Ivory Coast kupambana na ASEC Mimosas. Hiyo itakuwa ni kati ya Februari 23 na 24, 2024. Mechi ya mwisho itakuwa dhidi ya Jwaneng Galaxy kati ya Machi mosi na Machi 2, 2024. Yanga walianza kwa kufungwa 3-0 dhidi ya CR Belouizdad ugenini, wakaja kutoka sare ya kufungana bao 1-1 mbele ya Al Ahly. Sasa wanakwenda kucheza dhidi ya Medeama mechi mbili mfululizo. Desemba 8, 2023 Yanga watakuwa Ghana kucheza dhidi ya Medeama, kisha Desemba 20, 2023 watacheza nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Medeama. Kisha kati ya Februari 23 na 24, 2024 Yanga watakuwa Benjamin Mkapa Dar kuikaribisha CR Belouizdad, huku mchezo wa mwisho ukiwa ugenini dhidi ya Al Ahly itapigwa kati ya Machi mosi na 2, 2024. Meneja wa Yanga Walter Harrison amezungumzia mipango yao akisema, tuna matumaini ya kufuzu robo fainali kwa sababu ukiangalia katika kundi sasa hivi Al Ahly ana pointi 4, pointi 3 kwa Medeama, pointi 3 kwa CR Belouizdad, pointi 1 kwetu. Kwa hiyo tunaamini kwenye hesabu tuna uwezo wa kwenda hatua inayofuata, ni jinsi tutakavyoweza kutumia michezo yetu inayofuata. Naitwa Dizo Click, a boy from Njombe, place to be.